Kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kufikisha miaka 43, kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya tukiongozwa na mwenyekiti wetu na wataalamu wetu tunatembelea kuangalia shughuli ambazo zinafanywa katika jiji letu kwa lengo la kusukuma gurudumu la maendeleo kwenye jiji letu. Sasa mojawapo ya miradi ambayo tumeona tutembelee ni mradi huu wa ujenzi wa shule ya msingi Muriet B. Tumefarijika kuona wananchi mmepata fursa ya kusogea, kwa sababu mambo haya yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi yanawahusu nyinyi wananchi wenyewe. Ni kutatua changamoto ambazo zinawakabili wananchi wetu ambao mmetupa ridhaa kama Chama cha Mapinduzi kuongoza.
Kubwa sana kwa rais wetu John Pombe Magufuli. Rais wetu John Pombe Magufuli akiwa anadili na wananchi wanyonge. Sisi kata ya Muriet tumejaliwa sana kwa sababu serikali ya mkoa wetu wa Arusha, mkuu wetu wa mkoa, mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi wa jiji la Arusha wameamua kuiunga juhudi za rais wetu John Pombe Magufuli mkono kwa 100%. Wananchi wa kata ya Muriet, hususan mtaa wa Msasani, mtaa wa Muriet na mtaa wa FFU na Mlimani, mitaa minne, walikuwa wanateseka sana. Walikuwa wanasoma shule ya Sombetini, wanaenda Olasiti na Muriet A kama wanavyosema darajani. Lakini hivi sasa tunaozungumza, kwa miaka miwili tumenunuliwa uwanja na mkurugenzi wetu wa jiji la Arusha akiungana na uongozi wa chama akiwepo mwenyekiti wetu Masawe, tukapata uwanja wa milioni na mamilioni. Lakini licha hivyo tumeweza kupewa fedha milioni 328 na point. Ni jengo la kifahari mnavyoona katika jiji la Arusha. Hakuna jengo lingine la shule ya msingi lililojengwa kwa kifahari kama hili. Sisi kama wananchi wa Muriet tunawashukuru sana, tunaishukuru serikali ya John Pombe Magufuli, tunaiendelea kuiombea Mungu. Hivyo tunavyozungumza hapa, mkuu wetu wa wilaya, mwenyekiti wa wilaya, hivi tunavyozungumza hapa tunalo jengo lingine la magorofa 4 Arusha Tera. Ilikuwa sekondari ni moja tu kwenda Kinana sekondari, lakini tunavyozungumza hapa sasa tumejengewa madarasa mengine pale Arusha sekondari. Tumejengewa madarasa 4 ya magorofa, lakini hivyo sana tunavyozungumza tumejengewa madarasa 4 mengine, watoto wanasoma. Tunataka tupewe nini? Tumuombee serikali ya John Pombe Magufuli kwa maombi makubwa misikitini, tukaombe, tukamuombee rais wetu John Pombe Magufuli. Ametusaidia sana, hususan wananchi wa Muriet. Tumejaliwa sana. Tunaye kituo cha afya ya kifahari. Tukienda pale ni mambo mengine, mambo wala wala. Mpaka tumejengewa na sehemu ya kuhifadhi miili ya watu waliofariki. Tunataka tupewe nini? Mungu ametujali sana. Naombeni tumuunge rais wetu John Pombe Magufuli.
Asalamu alaykum. Mwenyekiti, yamesemwa mambo kadha kadha, lakini sana sana changamoto kwamba namna gani barabara itaingia hapa, watoto waje kusoma. Si tuahidi tu, serikali imeweza kuwekeza milioni 328, haiwezi kushindwa kuweka barabara ili hawa watoto sasa waanze kusoma. Kwa hiyo ni naomba tuaminiane kwa usimamizi wa Chama cha Mapinduzi, hakuna kitu kinashindikana, si ndio hivyo eh? Leo Muriet Darajani, ile shule ina watoto 3800 kama 69, ina darasa la sita tu, yani madarasa yako mangapi? La kwanza mpaka la sita. Je, ikifika mpaka la saba itakuwa na watoto wangapi? Kwa hiyo kimsingi mradi huu unakwenda kutoa ile changamoto ya watoto kurundikana kule Muriet Darajani. Watoto wengi na kata nzima ya Muriet, ukiondoa mitaa ya Nadosoito kule Losio na hapa Terat, kwingine kote hakuna shule, si ndio hivyo mheshimiwa diwani? Kwa hiyo ni mzigo mkubwa sana, unaenda mpaka FFU kule hakuna shule, na huku ndo mji unakokulia mwenyekiti, na huku ndo watoto wengi wanatokea huku. Kwa hata kule Muriet Darajani, kwa sababu watu wengi wanahamia, watu wengi wanajenga manyumba, wanaanza maisha, lazima watoto waongezeke, si ndio hivyo eh? Sisi tunazaliana jamani. Kwa hiyo mwenyekiti, si tuombe tu kama serikali kwa ngazi yetu ya wilaya, miundombinu hii tutakwenda kuikarabati kama alivyosema mheshimiwa diwani hapa, diwani wenu, tutatengeneza hizi njia za access road hizi, lakini haya madarasa haya hayatoshi, si ndio hivyo eh? Jengo hili mwenyekiti litaenda ghorofa tatu, ghorofa tatu. Kwa hiyo sijui Muriet tunataka tuwape nini hapa.
Tuwape nini? Cha msingi ninyi muungeni Mheshimiwa Rais wetu mkono basi. Lakini maendeleo alishaelekeza maendeleo yote kwa mkoa wetu wa Arusha. Tuna mradi mkubwa wa maji, mnajua hamjui? Sasa ule mradi mwezi huu, mwezi wa 6 mwaka huu utacheua. Umeme, mradi wa umeme TANESCO wanaendelea kuunganisha.
Kama sio Chama cha Mapinduzi, mkurugenzi hawezi kutekeleza maelekezo. Atatekeleza ya nani? Sisi tunaelekezwa na ilani ya mwenyekiti hapa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo kwa ufupi kabisa mimi niseme kwamba nawapenda sana wananchi wa Muriet B, nakipenda chama chetu cha CCM ambacho ni chama cha wote wa Tanzania. Sio kwamba mimi ni mwanachama, ni chama cha Watanzania chote. Kwa hiyo niseme kwamba kwa heshima na taadhima kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeyafanya haya kwa ajili ya maelekezo yako ya ilani uliyoibeba, uliopewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na si vinginevyo. Kwa hivyo nakushukuru sana wewe binafsi na naishukuru kamati ya siasa ya wilaya.
Mimi naitwa Mwalimu Omari Kwesiga, ni afisa elimu wa jiji la Arusha. Ninaomba niseme kwamba baada ya kukamilika kwa jengo hili ambayo ni ground floor, tutahamisha watoto kutoka shule ya msingi Muriet Darajani, lakini hatutaweza kuhamisha watoto wote kwa sababu bado jengo hili uwezo wake sio mkubwa kiasi hicho. Tumeweka lengo la kuhamisha watoto 200 wa awali, yani kwa maana ya mnawaita chekechea, darasa la kwanza 200, darasa la pili 200 na darasa la tatu 200. Kwa hiyo kuna uwezekano hiyo shule mpaka sasa ina jumla wanafunzi 3869. Hiyo ni taarifa ambayo nafikiri inaweza kuwa imepitwa na wakati kidogo. Naamini current data ya pale watakuwa ni wanafunzi wanakaribia kufika 4000. Kwa hivyo hatuwezi wote kuwakata nusu kuwaleta hapa. Hili ni jengo bado dogo sana. Lakini nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa jinsi ambavyo ameweza kuhamasisha maendeleo katika taifa letu na kuleta fedha katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu. Lakini vile vile nitumie nafasi hii nimshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mkurugenzi wetu Dr. Maulid Suleiman Madeni. Ni kiongozi ambaye ameonyesha mafanikio makubwa sana katika jiji la Arusha. Katika sekta ya elimu kwa mfano, toka ameingia hapo jiji la Arusha kwa upande wa elimu msingi tunaongoza taifa kwa maana ya halmashauri 186. Mtihani wa darasa la 4 wa kitaifa mwaka 2018 pamoja na darasa la 7 tumeziongoza halmashauri zote. Naomba tumpigie makofi sana. Lakini sio hivyo tu, mwaka 2019 tumeendelea kusimamia taaluma na bado tumeendelea kuongoza kwa kushika nafasi ya kwanza katika madarasa hayo yote. Lakini kwa kidato cha pili mwaka jana tumeweza kuingia katika top 10. Kwa hivyo sekondari nayo inakuja. Maana yake ni nini? Ni kwamba mkurugenzi analeta miundombinu, anatujengea madarasa, anaweka madawati. Kazi yetu sisi kama walimu ni kuhakikisha tunasimamia taaluma inakuwa. Na kupitia kikao hiki naomba niwaahidi kwamba moto tuliouwasha utaendelea. Hakuna mtu wa kuuzima. Mwaka huu najua halmashauri nyingi wamejiandaa kututoa, lakini naomba niseme tumekata hati miliki ya nafasi ya kwanza. Hakuna halmashauri za tuondoa.
Nimeona jengo hili, mimi ambacho naweza kumsifu mkurugenzi ni kwa kusimamia mkandarasi mwenye kiwango, kwa sababu siku zote shule ambazo tunakagua ukifika huwezi kukuta imekaa vizuri kabisa.
Lakini hapa leo nimepita, mimi nimefikiri ni hoteli. Mimi nimeangalia finishing ni nzuri, kuta zimenyoka, madirisha na viwango, hata milango. Hata siku mimi nakagua ile hospitali pale, milango pia niliona dosari, lakini hapa sijaona dosari hiyo. Kwa hiyo kama alivyosema mkuu wangu wa wilaya, nani kama CCM? Hakuna. Mkurugenzi, mimi nikushukuru kwa swala la mkandarasi. Shida tunayopata kubwa ya miradi hii ni wakandarasi wabovu. Mtu akisha saini hela anafanya kila anachotaka, anajua yeye ataondoka, maisha yanaenda, jengo kesho unakaa miaka miwili mitatu unakuja kuangalia jengo halifai. Kwa hiyo naomba huyu mkandarasi kwa kazi aliyoifanya, ikiwezekana hata mkiwa na kazi nyingine mimi simfahamu, mjitahidi kuangalia wakandarasi wa namna hii. Kwa hiyo ndugu zangu wa Muriet, mimi niwashukuru kama alivyosema katibu hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa chama kata hii, mna ya kuwaeleza watu kwamba CCM ni nini na nini kinafanyika, na tuombe Mungu sana huwa kupata rais wa namna hii kama tuliye wa awamu ya tano. Watu namna hii ameondoka Nyerere, mmeona mtu wa hivi. Sasa akija kuondoka, mnaweza mkaja mkakaa miaka mingine 40 ndio mtampata mtu wa hivi. Kwa hiyo tutoe ushirikiano, miundombinu hii ambayo imetengenezwa, basi wale watakao kuwa kwenye mazingira haya ya shule waangalie, na majirani ambao wanazunguka eneo hili watunze eneo la shule. Baada ya kusema hayo, kama tulivyosema, tuna birthday.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.